Ngoma zapiga chini ya miguu, upepo wasimulia jina lake. Milima ya inama, mito ya simama, kuna mtu anakuja, anakuja, shujaa wa wote.
Nalonga vino niza mie niza hapa, nataka munitendee kazi yangu, munipe nguvu, nguvu zile nimshinde yule mtoto. Sina maongezi hayo.
Ngoma zapiga chini ya miguu, upepo wasimulia jina lake. Milima ya inama, mito ya simama, kuna mtu anakuja, anakuja, shujaa wa wote, anakuja, nuru ya watu, anakuja, kwa jina la amani, shujaa wa wote anakuja sasa, kutoka mashariki hadi magharibi.
Wakati napita nimekuona hapa, kwa akili zangu nikaamini kabisa hapa ni kwako, hivyo nikaamua nije nikufate, na hakika nimekukuta. Lengo la kuja hapa ni kutaka kujua wewe ni nani, kwa maana unanijua kwa 100%, yani hujapunguza hata moja, tuseme 99 au moja, kuna sehemu umeiweka, lakini unanifahamu mimi very well. Ila hofu yangu sio wewe kunijua mimi, hofu yangu mimi ni mimi kukujua wewe. Inakuwaje wewe unanijua alafu mimi sikujui? Hii imekaaje? Na ndio maana nakuita wewe ni ChatGPT. Unanijua kabisa. Vitu vingine mimi sivijui kunihusu mimi, ila wewe unanijua. Hebu niambie, wewe ni nani?
Usiwe na haraka kutaka kunijua. Utanijua tu mimi ni nani. Na kwa kuwa dhamira yako unataka kunifahamu mimi ni nani, nitakujuza mimi mwenyewe. Ila kwa siku ya leo sina muda. Naomba uende. Na kwa sababu unapafahamu nyumbani kwangu utarudi kwa wakati mwingine.
Hapana. Nisikize dada mganga, usiwe mbinafsi. Hata mimi mwenyewe pia nina mambo mengi ya kufanya. Hivyo mpaka nakuja hapa kuna mambo yangu nimeacha. Ila tu nina umuhimu, nataka kukujua wewe ni nani. Inaonekana ulitumia muda mwingi sana kunifahamu mimi, na mimi nitahitaji muda mwingi sana kukufahamu wewe. Naomba uniambie, siondoki, wewe ni nani?
Wewe.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, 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 anakuja.
Mama Daya, mimi nisema asante kwa yote ulionitendea. Umeniletea dokta kanitibu. Mwili wangu kwa sasa nadhani uko sawa. Mimi nilikuwa naomba ruhusa yako tu niweze kurudi katika himaya yangu.
Kakaangu, mbona amekuwa ghafla kiasi hicho? Shida ni kitu gani? Kuna nini?
Hakuna tatizo lolote mama Daya, ila tu kilichonileta mimi ni kwa ajili ya matibabu, na sasa nimeshapona. Sasa kwa nini niendelee kubaki huku?
Hapana kaka, haupo sawa, haujapona kabisa. Halafu mimi nilitegemea kwamba ujio wako huu unakuja kukaa kwa kipindi kirefu kama tulivyozungumza. Inakuwaje unakuja tu haraka haraka, hujapona vizuri, unataka tena kurudi ulikotoka? Kakaangu, kaka Jiwe,
Tuanze tulipoishia.
Au mimi ni mchawi?
Wewe sio mchawi. Nani kasema wewe ni mchawi?
Ngoma za piga chini ya miguu, upepo wasimulia jina lake. Milima ya inama, mito ya simama, kuna mtu anakuja, anakuja, shujaa wa wote.
Sasa ilikuwaje ukamwamini mtu kama yule, wakati unajua kuwa kila mtu saizi ana changamoto zake za kidunia? Huoni kuwa ni tatizo hilo?
Ni hata sijui nisemeje, lakini swala la kumwamini yeye, mimi nimeaminishwa. Na mimi kwenye huu mji ni mwenyeji wa muda mrefu sana, lakini niliondoka muda mwingi, hivyo najiona ni kama mgeni tu. Kwa nini nisiamini?
Labda nikupange kitu kimoja, young boy. Ujue kipindi hicho unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kila mtu ana changamoto zake, kila mtu jua linamwakia. Kwa hiyo kupigwa ni nje nje. Kwa sababu mimi nikushauri tu, next round kuwa makini, utakuja kupotea.
Sawa, nimekuelewa kaka. Vipi kuhusiana na pesa yangu?
Hilo niachie mimi. Mimi nitamtafuta, nitajua anaminyia wapi, kwa sababu namfahamu fika. Kwa hiyo cha kufanya saizi, ingia mtaani kwako, au mengine mwenyewe nitamaliza.
Sawa, nitashukuru.
Nimeitikia wito wako. Naamini kuna taarifa njema na nzuri ambazo unataka kuniambia.
Ndiyo, ila kwa sasa unahitajika kuondoka, kwa sababu mama yako ameshafahamu kila kitu na wewe ndio uko naye karibu. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu chochote juu yako. Kitu ambacho kinahitajika sasa hivi ni wewe kujiandaa ili kuweza kuondoka.
Sasa naondoka naenda wapi? Na mimi pale ndio kwetu na yule ndio mama yangu. Nawezaje?
Usijali kuhusu hilo, wewe jiandae, na kuhusu mahali pa kwenda mimi ndio nitajua. Wewe kuwa tayari kwa ajili ya safari.
Sawa.
Mwangaza piga chini ya miguu, upepo wasimulia jina lake. Milima ya
Oe bwaga Mwamwasi, nisikilize. Hizo tikeli unazoleta sio. Si umeelewa? Unachofanya ni kuleta dharau. Eh? Wewe unatoka hapo unaenda kudhulumu watu na tapeli watu kupitia huo dokta wako. Wewe huo dokta wako siku utakuja kuzuru. Utakuja ufe, watakuja kukubonda mivisu huko mtaani.
Sasa wewe kacha masufuria, mimi nakuwa sikuelewi. Mimi mishe zangu kama hivyo za kikwembe kwembe. Nilipokuwa nimesoma soma kwa elimu kadogo ka kuanza kuwatibia tibia watu kwa hapa mipanado, ndio nikajichanganya sasa. Unaona? We kama kusoma ulishindwa, wache sisi tuliosoma. I'm nature is factory. Unaelewa? Wewe ukishaenda zako huko umekula zako bangi, umevutavuta bangi, unaona kwamba huo muda sasa kwenda kumfurumua bwaga, uje unikata kishipa. I'm not knowledge. Akili yangu iko obvious, ishachanganyikiwa. Kwa hiyo unavyonivuruga hivyo unazidi kuniharibia maisha yangu. Nitakuja kula nini?
Utakuja kula dodo. Mbona unapenda kuingilia mambo yangu? Mimi sijapenda.
Wewe mbona kavu wewe? Sasa nisikilize. Kachasela toto dogo bongo kilo 8 siongeji mara mbili. Wewe mwenyewe unanielewa tu, sheria yangu ni moja. Hakuna miji kwenye mboja. Umepona hapo chini? Nataka utulie. Kwa sababu kukaa free umeshindwa. Haiwezekani ukatoka hapa ukaingia mtaani ukaingia rodi kule ukamchukua mtoto wa mtu ukamshonea simu kwenye tumbo. Oh, unajua kilichojiri nini kule? Eh? Unajua mpaka saizi mtoto watu upo wapi? Ndio maana nakwambia tuliza vibanio vyako chini. Nitakuchora saba, afu dakika mwisho nikikushindwa sana nitakuminda kama kiko. Mguu wa kutoka.
Macho macho machale kumbe sasa. Mwanaume unaimba taarabu. Ungenigusa kidogo hivi pa. Afu ungeuona moto wa kifiu. Enzi kabisa. Kujichanganya mtoto hapa anaweza akarudi akaja akanibana kweli vibanio. Elewe.
Anakuja na nini? Amani na haki. Alitembea njia za mawe, akaona machozi ya wengi, hakupita kimya.
Binti, asante kwa kila kitu ulichonifanyia.
Usijali, hii kazi kwa sasa imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo nyie nendeni nilipoelekeza mpaka mimi nitakapomaliza hii kazi, ndio nyie mtakapokuwa salama.
Sawa.
Anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja.
Big Mouse on the beat.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja, anakuja.
Mkuu, vipi kuhusu kazi yetu?
Mama Daya, hii kazi ishakuwa ngumu. Mimi kuna mtu nitaongea naye atanipa nguvu, nitaharibu kila kitu. Sasa itabidi tupate muda wa kujiandaa, tuwasome maadui zetu.
Nakutegemea sana mkuu wangu, inabidi tupambane kwa kila hali, na ninajua huwezi kuniangusha.
Niseme asante sana, nimefurahi na nashukuru kusikia hivyo, ingawa mara ya kwanza nilikuwa siamini, ila nimeamini sasa. Utanisamehe kwa kuwa nimechelewa kuamini. Asante, nitafanya vile ambavyo utanielekeza.
Mimi sina nia mbaya na mama yenu, ila mnatakiwa kufanya vile ambavyo nimewaelekeza. Mnatakiwa kuondoka na kumwacha peke yake ili mimi niweze kufanya kazi yangu, kwa sababu mama yenu hata hivyo vitu anavyovifanya yeye vinamuendesha. Kwa hiyo mimi nahitaji kumsaidia. Nyie mtakapokuwa pale nyumbani nitashindwa kuifanya kazi yangu kwa ufasaha. Kwa hiyo inabidi muondoke na muache peke yake.
Sawa, nitafanya hivyo mganga ChatGPT.
Wewe, mimi jina langu sio ChatGPT. Naitwa Mganga Kulabwa. Unatakiwa uniamini ili niweze kumsaidia mama yenu.
Sawa.
Kama itatokea siku kanimisimie, namba yangu ile ile, naomba unipigie, na kama umepata muda unitembele, si kwa ubaya ila ali tu unijulie. Oh. Mambo
Poa. Naona unafanya mazoezi.
Yapiga tizi hapa. Niambie.
Studio lini?
Si mwenyewe tu mnaniferisha. Jambo likiwa sawa mimi hata kesho naingia studio.
Ah.
Yeah.
Okay. Ah, vipi ile issue yetu?
Siku utakayompenda unayemchukia ndo siku utakayomchukia unayempenda. Hivi unajua ni kwa nini?
Sifahamu.
Sifa ya moyo ni kama miguu. Ukienda mbele mwingine unarudi nyuma. Na ukitaka kuikutanisha kwa pamoja inakulazimu usimame. Suzi, ni muda mrefu sasa nimekwambia jambo langu afu ulifanyie kazi. Unataka nikwambie nini au unataka nifanye nini?
Ni kitu gani kinaweza kanikumbusha?
Nakusikiliza, naona dakika kadhaa zinapita hapa tokea nifike hapa, lakini sio chochote tunachozungumza na umenitoa nje. Nini shida?
Samahani kwa hiyo, maana toka ufike hapa sijawahi kukaa nawe chini tukazungumza. Shida yangu mimi nilikuwa nataka kujua, maana mara kadhaa nakuona na yule Suzi. Sasa sijajua Suzi ni nani yako au mna ukaribu gani wewe na Suzi?
Sawa, sasa nakumbuka mimi nilikupa kazi. Nikakwambia itekeleze kazi yangu na mimi nitekeleze kazi yako. Nakumbuka sijui?
Mimi wangu hela sio tatizo. Tatizo ni kwamba vipi kazi yangu utaikamilisha kwa wakati?
Jambo dogo hilo. Hilo jambo dogo. Sasa na sasa kwangu mimi napindua. Apindue wewe, fanya kama mimi, fanya maajabu jambo liende.
Sawa, tufanye kitu kimoja. Saizi nakupa nusu. Ukimaliza kazi yangu nakupa nusu iliyobaki.
Ni mara ngapi nakwambia mimi nakupenda. Nataka nione mahusiano na wewe. Lakini naona unaniletea hizi nyingi.
Nimekwambia nitafikiria, nitakugea jibu lako.
Sawa, lakini sitaki unipotezee muda. Kwani unashindwa nini kuniambia sasa hizi?
Bado sijalifikiria.
Ah, sawa nimekuelewa. Lakini nakupa onyo tena jingine. Siyataki hayo mazoea unayoleta na hivi.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na